Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Leo tunaingia kwenye aya nambari 64 kwenye sura yetu hii ya tatu. Bado tuko kwenye mtiririko wa mjadala mrefu baina ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na wageni wake wa Kikristo kutoka jimbo la Najirani. Walijadiliana naye sana, na kama tulivyoanza mwanzo wa sura ni kwamba sura yote hii iliteremka kwa pamoja kuanzia aya ya kwanza mpaka karibu aya ya 90 kwa sababu ya kadhia ya mjadala huo. Wanahoji, Allah analeta jawabu. Wanadadisi, wanauliza, Allah analeta jawabu. Qul, sema. Hii ni amri Allah anamwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema, uwaambie hawa jamaa, ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu. Wanamaanishwa ni Mayahudi na dini yao ya kikabila, na Wakristo na dini yao ya kimataifa waliojipangia wenyewe wakubwa wao huko mwanzo. Waambie watu wa kitabu, taalau ila kalimatin sawain bainana wa bainakum, hebu tukubaliane, tushikamane pamoja kwenye neno litakalotusawazisha baina yetu na nyinyi, tukawa tuko sawa sawa. Sote ni viumbe wa Allah, tunatakiwa tumwabudu muumba wetu. Kwa hiyo hebu tujumuike kwa kulikubali hili neno linalotufanya tuwe sawa sawa baina yetu sisi na nyinyi. Tukilikubali hili neno, tukaacha mizozo na mivutano yetu, Allah naabuda illa Allah, litatukalifisha neno hili sote tuwe ni waja, tusimwabudu yoyote ila Allah. Sisi tunatakiwa tufanye hivyo na nyinyi mnatakiwa muishi hivyo. Neno lenyewe tumelizungumza huku nyuma mara nyingi tu, tangu mwanzo wa sura linakaririwa, la ilaha illa Allah. Hata katika darsa ya jana kwenye aya nambari 62, inna hadha lahuwa alqasasul haqu, Allah anamwambia mtume wake, hakika haya tunayokusimulia ndiyo uhalisia wa haki, ni visa vilivyojiri kweli. Wama min ilahin illa Allah, na hapa katika ulimwengu hayupo anayestahiki wanadamu wamwabudie ila Allah. Mitume wote kawatuma huyo Allah mmoja. Ujumbe mmoja mkuu wanaokuja nao ni huu. Kila mtume anakuja kuambia watu wake la ilaha illa Allah. Sasa tukubaliane pamoja nyinyi na sisi kwenye neno hili. Wa inna Allaha lahuwal azizul hakim, na Allah ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Qul, sema ewe Muhammad, waambie hawa wageni wako, ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, taalau, hebu njoni tuwe pamoja, tushirikiane, ila kalimatin sawain bainana wa bainakum, tuje tukae kwenye neno, chini ya neno linalotusawazisha tukaonekanwa mbele ya Mola wetu sisi na nyinyi ni sawa sawa. Tukikubali hilo neno linalotufanya sisi na nyinyi tuwe sawa sawa, kitakachojiri alla naabuda illa Allah, hatupaswi katika dunia hii kumwabudu yoyote ila Allah. Nyinyi mumwabudu Allah na sisi tumwabudu Allah.
Wala nushirika bihi shay'a, na tutakapokubali kuishi maisha ya ibada hatutakiwi kufanya aina yoyote ya shirki, tusimshirikishe Allah na chochote wala na yoyote. Neno hilo linatutaka tuishi hivyo. Tatu, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min duni llahi, hatutakiwi tuabudiane wenyewe kwa wenyewe. Yani tusijifanye baadhi yetu tukawa ni miungu, tukawataka wengine walio chini yetu watuabudu sisi, tuwapangie dini, sharia na vitu vingine. Vyote hivyo vinamilikiwa na Allah. Neno hilo tukilikubali linatuweka kwenye mahala pamoja, tutakuwa sisi ndugu. Allah naabuda ila Allah, tusimwabudu yoyote ila Allah. Wala nushirika bihi shay'a, wala hatupaswi kumshirikisha yeye Allah na chochote. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, wala tusifanyane waungu sisi binadamu wenyewe kwa wenyewe, baadhi yetu wakawaabudia wenzao. Sote tunapaswa kumwabudia Allah, tusifanyane miungu baadhi yetu wakawaabudia baadhi nyingine badala ya kumwabudia Allah. Waambie hivyo. Fa in tawallau, kama watakataa na hili, faqulu shahadu bi anna muslimun, nyinyi yani mtume na wanaomkubali wanaomfuata. Faqulu, semeni, waambieni, ishhadu, shuhudieni, bi anna muslimun, sisi tumesalim amri kwa Mola wetu, hatuwezi kumgomea wala kumkatalia wala kumsaliti. Kama nyinyi mnakataa kusilimu, sisi tumesilimu mbele ya Mola wetu. Sisi tutamwabudu peke yake, hatutomshirikisha na yoyote, wala hatuna nafasi ya kumwabudu kiumbe sisi wakati muumba yupo. Ni amri amepewa mtume awaambie watu wa kitabu kwamba wanalazimika na wao waishi maisha hayo, kama tulivyopita kwenye Suratul Baqara. Kaambiwa waambie, mtume kaambiwa awaambie watu wa kitabu pale Allah alipotoa agizo lake akaambia, qulu, nyinyi Waislamu semeni, yani nyinyi waumini na mtume wenu, au weye mtume na wafuasi wako, qulu, semeni, amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Semeni muwaambie, sisi tunamwamini Allah kwamba ndo Mola muumba anayestahiki kuabudiwa peke yake, na tunaamini kitabu tulichoteremshiwa, Qur'ani aliyopewa huyu mtume wa mwisho, tunaiamini na ndiyo tutakayoishi kwa kuifanyia kazi maagizo yake. Wama unzila ila Ibrahima, lakini si tunaamini cha kwetu tu, vingine tukakataa. Hapana, tumekalifishwa tuamini kitabu alichoteremshiwa Ibrahim, wa Ismaila na Ismail, wa Ishaqa na Ishaqa, wa Yaquba na Yaqubu. Wote ni mitume wa Banu Israili hao, kuanzia Yaqubu, Ibrahim, Ismail na Ishaqa, hawa ni watoto wa Ibrahim. Ibrahim ni baba, kazaa watoto wengi, lakini wawili ni mitume, Ismail na Ishaqa. Ishaqa ndo kamzaa Yaqubu, wameorodheshwa hapo. Sisi ni Waislamu, tunasalim amri kukubali maelekezo ya Mola Muumba. Hawa ni mitume wake wote tunawakubali, na vitabu alivyowapa vyote tunavikubali, ni vitabu vyetu, na hiyo ndo dini ya sawasawa. Sasa nyinyi mnachogoma kutoa ushirikiano kuamini imani hii ni kipi? Sisi tunamwamini Allah, tunaamini kitabu alichotuteremshia, maana ndo cha wakati huu, the latest release. Lakini pia tunaamini vitabu alivyoteremsha kabla ya hiki, akawateremshia mitume waliopita kama Ibrahim abul anbiya, Ismail na Ishaqa ambao ni watoto wake, wa Yaqub na Yaqubu, wa mautiya Musa wa Isa. Pia tunaamini kitabu alichopewa Musa ambacho ni Taurati, na tunaamini kitabu alichopewa Isa ambacho ni Injil. Hasa Mayahudi wanaikubali Taurati ni ya Allah, Injili hawaitambui, ambayo pia ni ya Allah. Wakristo wanaikubali Injili wanavyosema ni ya Allah, lakini Qur'ani hawaitambui, ambayo ni ya Allah. Sasa kuna neno tukilikubali hili linatufanya tuwe sawasawa baina yetu na nyinyi. Wama utiya nabiyuna min rabbihim, na sisi tunayaamini maagizo waliopewa manabii wote kutoka kwa Mola wao, yani huyo Mola mmoja Allah. Maana kuna manabii wengine wanachipuka kila siku, tena ndo wanaitwa manabii wakuu. Wamepewa na nani unabii ta haijulikani. Lakini wale manabii ambao wamepewa unabii kutoka mbinguni na Allah, sisi tunawakubali, hatuna njia ya kuwakataa. La nufariqu baina ahadin minhum, hatumbagui baina ya yoyote miongoni mwa mitume waliotumwa na vitabu vyao vya muongozo walivyopewa. Wa nahnu lahu, na sisi kwa Mola huyo aliyewatuma, muslimun, ndo tunanyenyekea kwake, tumejisalimisha kwake. Kusilimu ni kujisalimisha kwa Mola Muumba, ukajua wewe ni kiumbe, ukamfahamu muumba wako na ukaishi maisha ya muamala baina yako na yeye, ukaamiliana na Mola wako, ndo Uislamu. Aya iliyofuata ikasema, fa in amanu bimithli ma amantum bihi, kama watu wa kitabu wataamini imani kama hii mlio nayo nyinyi, faqad ihtadau falillahi alhamdu, watakuwa washaongoka. Maana huo ndo Uislamu na huo ndio mwongozo wa sawa. Wakiikubali imani mulionayo nyinyi, faqad ihtadau, watakuwa wameongoka. Yaliyopita yote Allah atawasamehe, atatambua sasa dini yao. Wa in tawallau, lakini wakikataa kukubali msimamo huu, fa innama hum fi shiqaq, tambueni hawa ni watu wanatengeneza upinzani wa maksudi. Wamewekwa upande wa kulia, wamekataa, wao wanataka waende kushoto. Kwa hiyo wametengeneza mpasuko, wakafanya hivi vitu ni viwili wakati ni kimoja tu. Fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Wakikataa kuikubali haki, achana nao, watakufanyia vitimbi, lakini Allah atakulinda na atakutosheleza kutokana na vitimbi vyao. Allah anasikia wanayosema viumbe wake na anajua mpaka dhamiri zao na mipango yao ya moyoni. Kwa hiyo dini ni moja tu ya binadamu kujifahamu, mimi ni kiumbe makhluq, halafu akamfahamu kwa dhati muumba wake, akaishi maisha ya kuamiliana na muumba wake. Huo ndo Uislamu na huko ndo kusilimu. Kwa hiyo hapa anaambiwa Mtume awalinganie watu wa kitabu kwamba utume wake yeye na wao unawahusu. Twaa kwa mtume huyu kwao ni wajibu, ni lazima. Wakimkataa sawa sawa na kuwa wamewakataa wote waliotumwa. Qul, sema uambie, ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu, taalau ila kalimatin, hebu tuje tushirikiane pamoja kwenye neno. Neno lile ambalo mtu anapokuwa hajaingia kwenye Uislamu anaambiwa alitamke, akiri moyoni mwake na atamke kwa ulimi wake kwamba ninakiri katika ulimwengu huu hayupo anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah, na akiri utume wa huyu mtume wa mwisho ambaye katumwa na Allah. Atamke shahada. Hakuna kiingilio kwenye dini wala ada wala tozo yoyote, bure. Wewe ni kukubali mwenyewe tu, mimi nimeumbwa, ninamfahamu muumba wangu, niko tayari kuishi maisha ya kumwabudu mpaka nitakapoondoka duniani.
Hiyo tu. Maneno hayo ni kama kiapo cha utii kwamba mimi ni kiumbe na nitamuabudu muumba wangu mpaka mwisho wa maisha yangu, na nitamuabudu kwa vile alivyotufundisha mtume aliyemtuma. Ndio maana ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kwa watu wa sasa. Watu wa wakati wa Musa walikuwa wanatamkishwa la ilaha illallah Musa Rasulullah, na wakati wa Isa wanatamka la ilaha illallah Isa Rasulullah. Ndo maneno hayo tu, akiri mtu na aishi maisha ya kuyafanyia kazi maneno hayo. Qul ya ahlal kitabi, sema uambie enyi watu wa kitabu, taalau ila kalimatin sawain, njoni tujumuike pamoja kwenye neno linalotusawazisha likatufanya tuwe sawasawa, bainana wa bainakum, baina yetu sisi na nyinyi. Qul lahum ya Muhammad, waambie ewe Muhammad, ya maashara alyahudi wan nasara, enyi mjumuiko wa Mayahudi na Wanasara wa Kristo, halumu ila kalimatin adilatin, njoni tujumuike pamoja kwenye tamko la uadilifu litakalotufanya sisi tuwe sawa. Sisi sote ni viumbe, lazima tumfahamu muumba na tuishi chini ya mwongozo wa muumba wetu. Liko tamko la uadilifu litatunyoosha, litatusawazisha sisi tuwe sawa sawa. Halumu ila kalimatin adilatin mustaqimatin, njoni kwenye tamko la uadilifu lililonyooka litakalotusawazisha. Fiha insafun min ba'dina li ba'din, kwenye neno hilo kuna insafu kwetu sisi viumbe baadhi yetu kwa wengine, litatukusanya tuwe sawa sawa. Kila mmoja atakuwa ana haki na wajibu wake katika dunia hii. Neno hilo tukilikubali litatufanya tuwe hivi, alla naabuda illa Allah. Kwa muda wote tutakaokuwa tunaishi hapa duniani tukijua sisi ni viumbe, hatupaswi kumwabudu yoyote ila Allah. Hapo tutakuwa tuko sawa sawa, sote tutakuwa ni ibadullahi au ibadur rahmani. Kazi yetu ni ibada, na Allah amesema wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabuduni, mimi sikuumba majini na wanadamu kwa lengo jingine zaidi ya kwamba waniabudie. Ma uridu minhum min rizqin, sijawaweka hapa duniani kwamba ninataka riziki, kwamba ndio nimewatayarisha nimewaandaa nikawaweka duniani wanazaliana wao wengi ili wachape kazi walime na mimi nipate chakula, wafanye biashara na mimi nipate pesa. Hana malengo hayo Allah kwetu. Sio kuwepo kwetu na shughuli zetu, kuchakarika kwetu, yeye ananufaika. Hanufaiki kwa chochote. Kataka ana mambo yake, atatuwajibishia sisi tuwajibike, ndio ibada. Ma uridu minhum min rizqin, mimi kwa viumbe wangu sitaki riziki yoyote. Sijawaambia wahangaike wanitafutie riziki. Allah hategemei riziki. Wama uridu an yut'imuni, wala sina lengo la kwamba wanilishe, wafanye kazi wachume na mimi ninufaike kutokana na uchumi wao. Sina haja hiyo kwao. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, Allah yeye ndiye aliyekadiria kwa viumbe wake riziki zao, ana nguvu zisizoshindika. Hakuna yoyote anaweza akafanya mapinduzi akamuondoa Allah madarakani, au akafanya hujuma akamharibia katika mamlaka yake. Allah yeye ndo kila kitu anaweza. Kwa hiyo njoni tujumuike pamoja kama viumbe tumuabudu muumba wetu, alla naabuda illa Allah. Tukikubaliana kwenye hilo neno, hatutopaswa kumwabudu yoyote katika maisha ya dunia hii ila kumwabudu Mola aliyeumba peke yake. Wala nushrika bihi shay'a, na tukikubali kuishi maisha ya ibada hatutopaswa kumshirikisha yeye na chochote. Yani tunafanya ibada kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya mwingine, hatupaswi kufanya hivyo. Kumshirikisha ni kufanya shirikisho, kwamba service yetu, social service tunofanya Tunafanya mambo tuseme haya ni kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya mwingine fulani na ilani. Hakuna. Tumwabudu peke yake kwa ikhlasi, mukhlisina lahu dina, wala tusimshirikishe na yoyote. An nufarrida Allaha wahdahu bil ibadati, tunatakiwa tumpwekeshe Allah peke yake kwa ibada. Wala naj'ala lahu sharikan, wala tusijalie Allah ana mshirika wake, ana mwenza wake kwenye masala ya mamlaka. Kwa hiyo tufanye mambo kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya mwingineo, huo ndo kushirikisha. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min duni llahi, wala tusifanyane sisi viumbe wenyewe kwa wenyewe, baadhi yetu tukawafanya wengineo kuwa ni maarbab. Arbab ni jamu ya neno rabbun. Kama Allah ni rabbul alamin, sisi ndo alamin, viumbe. Sasa sote rabbu wetu ni mmoja. Allah ndo rabbu almalakuti, rabbu nasuti, rabbul januti, rabbul hayawanuti. Hizo alamin ni ulimwengu nyingi. Allah ndiyo rabu wa ulimwengu wa malaika, anawaendesha mwenyewe, ni viumbe wake kwenye ulimwengu huo. Sisi hata hatujui yanayojiri huko, lakini Allah ndo anayesarifu ulimwengu huo wa malaika. Allah ndo rabu wa ulimwengu wa majini. Wengi wetu hatuna elimu ya kuwafahamu, ijapokuwa tupo nao hapa duniani. Wako baadhi miongoni mwetu wazee wa busara ndo wanadili nao hao jamaa, lakini sio wote tunawajua. Wako katika sisi binadamu ambao wanaamiliana nao, na wengine ndo wanawaabudu hao majini badala ya Mola Muumba, na wengine wanawaabudu wanadamu wenzao kama walivyokuwa wanaabudiwa akina Firauna na Namrud na wengineo. Yani mtu naye pia hujifikisha mahala akajitangaza, mimi ndo Mungu wenu. Kwa hiyo walio chini wote wakawa wanamwabudu yeye badala ya kumwabudu aliyeumba. Hili nalo ni kosa, hatutakiwi kufanya hivyo. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban, baadhi yetu wasije wakawafanya wenzao kuwa ni waungu waola, min duni llahi, badala ya Allah wa kweli aliyeumba. Neno hilo litatufanya tuwe wamoja, na huu ndo utakuwa wasifu wa maisha yetu ya duniani. La yaabuda ba'duna ba'dan, wasije baadhi yetu wakawaabudia wenzao, kama abada alyahudu wan-nasara Uzairan wa Isa, kama Wayahudi walivyomwabudu Uzair na Wakristo walivyomwabudu Isa. Wengine wamesema ndo Mungu mkuu na mwokozi wetu Yesu Kristo, Bwana yuko ndani yetu. Sasa yeye yuko ndani yenu au nyie mko ndani yake au vipi? Ni mikasa tu. Kwa hiyo tusifanye hivyo. Hili neno linatutaka tufahamu hadhi yetu, sisi ni makhluqin, viumbe tumeumbwa. Tumfahamu aliyetuumba na akatuleta kwenye sayari hii ya dunia, halafu tuishi maisha ya kumwabudu peke yake bila ya kumshirikisha. Tusifanye nini? Allah naabuda illa Allah, tusimwabudu yoyote ila Allah. Wala nushirika bihi shay'a, wala tunapofanya hizo ibada zetu tusizikusudie kwa mwingine zaidi ya Allah, tusimshirikishe kwenye masala ya ibada na mwingine au na vyengine. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillahi, wala baadhi yetu sisi viumbe wasiwafanye viumbe wenzao kuwa ni waola waungu badala ya Allah. La ya'budu ba'duna ba'dan, baadhi yetu wasiwaabudie viumbe wenzao, wakatungiwa, wakaamrishwa, wakakatazwa, wakawekewa sharia kama Allah alivyotufanyia. Yani Allah ana sharia zake haziko kwenye implementation, lakini wengine wajanja wengine wanatutungia za kwao tunazitii. Allah ana amri zake hazitekelezeki, ukizitekeleza unakosea kwa waungu wadogo wadogo walioko hapa, lakini wao wana amri zao ni lazima utii, tena bila shuruti. Mikasa inakuwa.
Hizi za Allah atatekeleza nani, wapi, lini, haijulikani. Hilo neno linatutaka tusije tukafanya hivyo, kama abada alyahudu wa nasara Uzairan wa Isa, kama walivyotengeneza mifumo ya maisha Wayahudi na Manasara, wakafanya social service zao ni kumwabudu Uzair na kumwabudu Isa. Wa ata'u ahbara waruhbana, wa ata'u alahbara waruhbana, na wakawa wanatii viongozi wao wa dini kwenye mambo ambayo sio yalivyo kwenye dini ya Allah. Ahbar na ruhban ni wanawachuoni wa hizo dini mbili, wanawachuoni wa Kiyahudi na wanawachuoni wa Kikristo. Waliiachilia mbali Taurati na wakaitelekeza Injili, wakatunga vya kwao. Hivyo vya kwao ndo vinavyoamrishwa kwenye nyumba za ibada. Kwa hiyo waumini wanatekeleza wanavyoamrishwa na hawatakiwi kuhoji, kuuliza maswali, wao ni kusikia kauli ya wakubwa na wakatii. Kwa hiyo ikawa ni mfumo wa ibada wa kuabudu viumbe. Atau al-ahbara waruhbana, wamewatii wanawachuoni wao na viongozi wao wa dini, dini hizo mbili, Wayahudi na Wakristo. Fima ahallu lahum wa haramu, kwenye mambo ambayo wamewahalalishia na wamewaharamishia. Yani wamefanya maamuzi ya kuharamisha vitu ambavyo Allah kawahalalishia. Sema hivi hatutaki. Kama kuambiwa mtu asioe zaidi ya mke mmoja, hiyo si amri ya Mungu. Hao mitume wao wanaowasema wanawatambua wameoa zaidi ya mke mmoja, wake wengi. Sasa haya ni mipango wamepanga watu wanawachuoni, ikashushwa chini kwa wataabadi wa kawaida, watu waliomo kwenye nyumba za ibada na wanaheshimu na wanatii. Wahallu lahum, na wakawahalalishia mengine ni haramu kwenye dini yao, lakini wawasema kwa sasa mmeruhusiwa katika vyakula, msiulize ulize, chochote kiwekwacho mbele yenu kuleni, na nguruwe kuleni. Huku kwenye kitabu kaharamishwa, lakini wamekuja wakubwa wakawahalalishia, kuleni tu, haina tatizo, nyama safi hiyo na vitu vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo kama kuna amri ya Allah walipaswa watu waikubali na waifanyie kazi. Akaja mtu akasema amri hii imepitwa na wakati, kwa sasa haiko kwenye matumizi, badala yake kuna amri nyingine hii hapa. Kwa hiyo wameondoshwa watu katika kumwabudia Mola wao, wanamwabudia huyu aliyewaletea alternative, badala ya hiki tumieni hiki. Yani kama na yeye kachukua mamlaka ya kumrekebishia Allah alichokitaka, asema hichi ninakibatilisha na kwa sasa mtatumia hiki. Ni makosa kwenye dini. Kwa hiyo hapa aya hii imewataka wataepukana na vyote hivyo ambavyo walikuwa navyo vimewaharibia, wakikubaliana na hili neno moja tu, alla naabuda illa Allah, tusimwabudu yoyote katika maisha yetu ya duniani ila Allah, wala nushirika bihi shay'a, wala tusimshirikishe wakati tukimwabudu, tusichanganye ibada zetu kumkusudia yeye na mwingineyo yoyote. Wala yatakhidha ba'duna ba'dan arbaba, wala tusifanyane sisi binadamu wenyewe kwa wenyewe, baadhi yetu tukawafanya wengine ni miungu.